Hapa ni kijiji cha Tambalang'ombe, kata ya Saadani, wilaya ya Mufindi. Ukiangalia foleni hii ya ndoo kuelekea bombani, unatambua wazi kuwa kijiji hiki kina changamoto ya maji. Jicho la UoITV lilipoangaza eneo hili, lilitamani kujua nini chanzo cha foleni hii, na hapa tunaungana na Witness Kalinga, mkazi wa eneo hili, anatueleza zaidi juu ya swala hili la maji katika kijiji hiki na changamoto zake.
Huu mradi kwa kweli ni wa kwetu wenyewe wananchi, kwa sababu kuna hela fulani ambazo tulichanga kama milioni kadhaa hivi ili kununua hiyo pampu, afu tukamuomba paroko pale chini ili atusaidie. Kwa hiyo ndo paroko ameenda kututegea pale, ndo wanaoshughulika na kufungulia watu wa mission. Kwa kweli kiujumla shida tunayo kwa sababu hayatoki kila wakati. Kama hivi tulikuwa karibu tuna wiki nzima yalikuwa hayajatoka, ndio maana ukuta foleni ni kubwa. Alisema tukafanye maendeleo kule chini, mchanga umeziba kwenye nani? Kwenye mfereji, kwa hiyo pampu inashindwa kupampu ili aje. Kwa hiyo Jumaa ngapi hiyo? Jumatano tulienda kwenye maendeleo kusafisha ule mfereji, ndio ziba maji ili ajae yasiingie sehemu nyingine, ajae kwenye mfereji afu pampu iweze kupandisha nani.
Lakini pia Witness alitoa wito nini kifanyike ili kutatua changamoto hiyo katika kijiji hiki.
Tamani huo mradi wa nani wa Kiata, kwa sababu alisema tayari upo kwenye mpango kazi. Tulikuwa tunatamani zaidi watuwezeshe ili wanasikia ukishakamilika, kwa hiyo ndo tutakuwa tunapata maji bila kunani kupumzika.
Aidha, kwa upande mwingine UoITV ilifanya mahojiano na mmoja ya wajumbe wa idara ya maji ya kijiji hicho, naye alikuwa na haya ya kusema.
Mjumbe wa jumuiya ya watumia maji, mjumbe wa halmashauri ya kijiji. Kiufupi, huu mradi sio kama ni ulianzishwa na kijiji. Huu mradi tulipata msaada kutoka kwa Padri baada ya kuona wananchi hapa hatuna sehemu ya kuchota maji zaidi ya Ruaha au kuna mto fulani uko pale chini. Kwa hiyo Father alisema tufanye maendeleo ya kumsaidia kuchimba mtaro kupeleka maji mission, lakini kwenye yale maendeleo na sisi akatuanzishia mradi. Kwa hiyo unapoanza tulipewa ufadhili na parokia. Huu mradi tangia mwaka 1980 kama 87 au 88. Yaani shida hapa, mto upo mbali na shida pale pampu huwa inasumbua, na yani mpaka kufanya maji yawe tunaweka foleni namna hii, kuna siku maji yanatoka, kuna siku maji hayatoki. Na ukichukulia pampu yetu ni moja inahudumia kijiji, kituo cha afya na Saadani Sekondari. Kwa hiyo maji tunaenda kwa mgao. Wito wangu nilikuwa nafikiri vituo vya maji vingeongezwa ili kukidhi mahitaji ya maji katika kijiji, kwa sababu maji haya haya tunagawasha na kupeleka kituo cha afya. Kumbe ingekuwa kituo cha afya kinajitegemea na wananchi, vituo vikaongezeka, ingekidhi, kwa sababu haya maji shuleni hayajafika. Shule ya kule juu yameishia tu pale kituo cha afya. Vituo vya maji vingeongezwa, tungeweza kukidhi mahitaji na pengine hii foleni isingekuwepo namna hii.
Pia mjumbe huyo aliongeza kwa kusema miradi kadhaa imekuwa ikipelekwa lakini utekelezaji wake umekuwa hafifu.
Kuna mradi ulikuwa umekuja unaitwa Yeka na Waridi. Hao walikuwa wanapotufadhili walisema wangeweza kusambaza maji katika vituo humo mitaani ili mtu kama anahitaji. Sasa mradi ulifika na umeisha, haujatufanyia hicho kitu, lakini ulikuwa umependekeza hivyo na sisi tukasupport.
Mimi ni Ezekiel Mwenuka wa UoITV.